Mjini unajua, kama hawajui basi karibu 413 ZamaradiTV kwa ajili ya kukujuza. Ni dada yako Zainab Welasenga, Bikiguna Corporate Mbeya. Na panda Mbeya kuliko kule ukipenda niite mke wa balozi. Leo ni naye mtoto wake mjini mjini. Wewe unajua kwa nini anaitwa Mrs. Pasha wakati anatokea Kigaga wala sio Toroki? Wewe ngapi? Nipo naye hapo, utajua mengi kuhusu yeye. Endelea kuangalia hapo, lakini usisahau kwamba utumie bidhaa nzuri kabisa za Wix Products ili uglow, ujiamini, unawiri kabisa. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, unafanya biashara, unaongeza mzigo wako kutoka China, basi hakikisha unasafirisha kupitia Blue Wave Cargo. Hawana usafirishaji kutoka China kuja nchini Tanzania kwa siku 30 hadi 35 pekee. Jamani, mimi naogopa leo. Nipo na MC wenyewe wa kimjini mjini. Yaani zile shughuli zote za watu wa kimjini mjini lazima usikie MC. Asalamu alaykum.
Alaikum salam kipenzi, mambo?
Poa kabisa, sijui wewe.
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Habari yako?
Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Mtazamaji anaweza akasema leo MC Muu namuonaga tu, namuonaga. Panapotiona MC huyu hapa, kadada MC huyu hapa.
Yeah.
Lakini
MC wa matajiri, unapozungumzia matajiri wa mji wa Dar es Salaam wakifanya shughuli zao, hata kuwa na MC 10, lakini lazima MC Mo awepo. Yani shughuli haitimii mpaka mimi niwepo, kwa sababu alhamdulillah nina power, nina nguvu, nina uwezo wa kusimama muda mrefu na nina sauti ya kutosha. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
wadokeze kidogo MC Muu ni nani hasa, ukiachana na power na nguvu, MC Muu ni nani hasa? Ndio maana matajiri wanamng'ang'ania.
MC Mo ni MC mzuri wa shughuli mbalimbali. Unajua watu wengi wananiona mimi labda nafanya shughuli tu za Kiswahili, lakini mimi ndio MC wa kike pekee ambaye ninaifanya shughuli zote. Nafanya shughuli za kiserikali, nafanya shughuli za kikawaida, nafanya shughuli za kidini kabisa ya Kiislamu. Unajua ile dini ya Kiislamu ina lugha zake katika utangazaji wake. Nafanya shughuli za kipendwa za kiokole, kwa sababu Qur'ani alhamdulillah, Biblia mistari ninayo. Kwa hiyo mimi MC naifanya shughuli za aina zote, warsha mbalimbali. Kwa hiyo ni MC ambaye najichanganya katika matukio ya ushereheshaji yote. Yaani shughuli inayomhusu mshereheshaji wa kike, basi mimi huwezi kunikosa, nipo.
Kuna kitu kinaitwa maarifa au knowledge, kwa sababu ni ngumu sana mtu kujua Biblia hapo hapo akajua Qur'ani hapo hapo ajue mambo ya kiserikali. Hii nguvu ya kujua hayo yote, maybe ulisomea mahali au MC umetoka tu natural?
Habari ya Biblia, Qur'ani, mimi ni mtoto nimelelewa katika malezi ya maadili ya kidini. Kwa hiyo alhamdulillah, wazee wetu wakati wanatulea hawakutuacha tu hivi, walitulelea tu kwa upande mmoja. Kwa hiyo tumesoma kidunia, tumesoma kiakhira, na wakati tunasoma huko mashuleni, kwa hiyo tulikuwa tunasoma na Biblia kidogo, lakini pia Biblia nimejua kidogo mistari kutokana na kazi zangu. Kwa hiyo mwenyewe nikaa nakaa napata muda wa kusoma. Kwa hiyo maarifa yangu sijaacha kujifunza mpaka leo, na mimi Zainab nimeanza MC muda mrefu sana. Watu wasionijua wanafikiri labda nimeanza jana ujuzi. Mimi nimeanza MC muda mrefu. Kwa hiyo siachi kujifunza, najifunza kwa vitabu, lakini pia najifunza kwa washereheshaji wenzangu, aidha walionitangulia ama niliwakuta. Siachi kujifunza, na ndio maana ni MC ambaye alhamdulillah silali njaa. Uswahilini ukiwa hakuna kazi, mimi kwa wazungu napata kazi. Kwa wazungu hakuna kazi, basi shughuli za kidini nipo. Shughuli za kidini hakuna kazi, warsha, semina mbalimbali nafanya. Ndio hivyo nipo.
Watoto wa Makizimkazi
Na hapa ipo ukitajua utaitwa.
kabisa. Tunarudi kwenye shughuli zetu sasa za Uswahili.
Ndio pambi zetu sasa, uogopi?
Naogopa sana na huwa natetemeka kwa sababu ukienda shughuli yoyote kunaweza kukaa na MC viongozi watatu wanne, lakini ikija sekta ya matajiri nasema nataka unitangazwe na MC Muu. Kwa nini MC Muu matajiri wanampenda kweli kweli?
Unajua sifa ya MC cha kwanza watu hawajui, baadhi ya washereheshaji hawajui. MC kitu cha kwanza ambacho kitakufanya wewe upendwe na watu ambao wana shughuli zao, lugha ambayo wanaifanyia kazi siku ile. Kama utafanya kwa lugha ya Kiswahili, basi hakikisha kama mtu anaitwa Rehema, muite Rehema, kama ni Rahma, Rahma. Maana mtu Rehema, lakini najua kama yeye anaitwa Rahma. Kwa hiyo wewe unaweza kuita Rehema, lakini pia Rahma unaweza ukamwita. Yaani mtu huyu anakupa nini hajui. Yaani ile lugha mtu kumuita, kuwasilisha yule mtu tajiri, unampambaje? Chioma, Chioma ni nani? Unamhitaji? Kadada ni nani? Loa White ni nani? Fatuma Gitesa ni nani? Waite vizuri watu, wataje kwa matamshi. MC usibane mdomo, usibane pua, bana tumbo, Toa sauti, sikika, fungua mdomo, mwite mtu. Mtu kama anamiliki amiliki, kama mtu anamiliki saluni yake mwite. Kwa mfano Kasa Makeup, mwite Kasa ajisikie yeye nani. Sio tu mtu unamwita jina unabana mdomo, sio unabana pua, unavyoongea hivi vingine, kuja kutangaza stage vingine. Kwa hiyo mtu anampa tabu sasa, wewe nani?
Kuelewa.
Au ukiongea wewe, alafu kuja kuongea unamgezea labda MC Mo anavyotangaza. Kwa hiyo mtu anasema huyu MC Mo kumbe sio MC Mo, huyu fulani, kumbe sio fulani. Kwa hiyo ndio wazungu wanasema kuwa wewe. Yaani ukiwa wewe mwenyewe saa huyo Mungu bwana. Mimi nataka nitangaze Mungu, yaani mimi nataka Mungu halisi. Mungu akiniita najua nimeitika.
Kuna watu wanaiga vitu, wengine wanaiga kwa uzuri kwa sababu wanakuadmire, wazungu wanasema, wengine wanaiga ili mradi anataka labda akushushe sehemu fulani. Uneno gani kuambia ma MC wa aina hiyo? Pengine anataka kuwa kama Mu lakini anashindwa, anatumia nguvu zote like ili mradi tu awe kama Mu.
Umeuliza maswali yote Zainab. Sasa umegusa panapo. Yaani hivi kuiga, sisi wenyewe tuliiga. Hakuna aliyezaliwa eti ruti akawewe MC, yani yeye kawa yeye. Kuiga ni kujifunza. Sawa? Kuiga ni nini? Ni kujifunza. Lakini unapoiga, iga kwa mazuri. Na unapoiga, chukua kile ulichoiga, changanya na akili yako, ndio utatoa kitu kizuri cha kwako. Lakini wewe unaiga tu, unaiga tu, unaiga tu, basi hata mtu ajua huyo si Zainabu, kumbe sio Zainabu jamani. Huyu tena nani? Umeelewa eh? Basi sawa, unaamua kumkopi Zainabu ama MC Mo kama alivyo, mkopi kwa mazuri. Mpende, usimfanyie chuki kwa sababu hata yeye pia kufanyia chuki. Kwa sababu hata hao watu maarufu pia wameiga watu na wao wakawa maarufu, lakini hakuiga mtu moja kwa moja, alijifunza. Kuiga, narudia tena, kuiga ni kujifunza.
Kweli.
Sio, umenielewa Zainab? Kuiga ni kujifunza. Jifunza alafu changanya na vyako, utapata kitu kizuri. Alafu pia uliza kwa mtu.
Sure.
Umeelewa? Sisi wengine, mimi kwa mfano, mimi nakwambia, narudia tena, mimi najivunia, mimi lugha naijua. Unikuta sehemu mtu anaitwa, nikasema sehemu natakiwa iseme karibu, nikaita karibu. Sasa watu wanajua, wanakujua, wanamjua mtu ambaye sio MC Mo kutokana na matamshi yake. Yaani mimi kitu ambacho nakichukia nikikuta MC ananiiga alafu lugha yake haifanani na yangu. Kwa kweli sipendi.
Aya, sasa Tajiri Kasa anakuja kwa ajili ya kumtunza madam fulani hapo kati. Akaribishe Tajiri Kasa ajisikie. Na Leta Tajiri Kasa ingie kati ama ambaye tujue yupo Tajiri Kasa.
Hayaweza. Unajua kazi yetu sisi sasa ilivyo ni uhalisia zaidi. Unajua kwa mfano waigizaji wanaambia, wewe igiza kama unalia, lakini yupo kwenye kuigiza. Ila sisi kazi yetu ni uhalisia zaidi, yani kama Kasa, nikimuona Kasa sasa, Kasa ni yule pale nimemuona, nishamvaa, yani mimi nakuwa Kasa. Si nishamuona Kasa kupitia makeup anamiliki nywele, alafu Kasa namjua anamiliki salon. Kwa hiyo nakuwa Kasa, nimeshasimama pale vibe la watu. Nikimuita namtaja tajiri wa kimataifa, mwanamke anamiliki shepu yake, anamiliki rangi moja mwili mzima, anamiliki saluni yake, anamiliki macho yake, hatetereki na maisha wala na shida. Anakuja kula keki kimjini mjini kwa tajiri Chioma. Tulia Kasa, karibu utambe. Kwa hiyo hapo nimekupa tu juu juu, lakini nikiwa pale stage wewe sasa ni kama mtu mwingine anakuaga.
Ata kabisa, nakuonaga kabisa. Ila nikukumbushe wewe unayenitazama, kama unajenga nyumba yako basi usiache kutumia bidhaa nzuri kabisa za aluminium kutoka Emirates Aluminium Profile. Nimetaja vizuri, nimetamka vizuri kwenye elo nimekaa.
Sasa
Mimi naogopa jamani. Tunarudi tena kwako.
ndio.
Hizo ni shughuli nyingi, shughuli nyingi tunaona machawa. Tajiri alinyanyuka na machawa wake, na mashallah unawezaga kuwa control. Chawa anaelewa. Hivi ule uwezo wa kuondoa machawa, maana machawa waking'ang'ania kitu ameng'ang'ania. Ule uwezo wa kuondoa machawa ni kwa sababu unajua Mungu baada hapa nisipotoka atanichamba au ni nini hasa mpaka huwa anakutii tofauti na MC wengine?
Hivi unajua machawa wazuri? Kuna baadhi ya machawa wazuri sana. Machawa ndo anampandisha mtu. Yaani chawa akiwa mzuri anakuwa mzuri, na chawa akiwa mbaya anakuwa mbaya. Mimi siwachukii, nawapenda. Nawapenda sana. Ndio maana wakinikuta kazini nikiwa natangaza, maana si unajua matajiri wanatunza mwisho mwisho. Ndio sio matajiri si ndio mimi. Kwa hiyo nikiwakuta pale wanatangaza na matajiri wao wanakuja. Nawapenda na warusha, na chawa kutaka kupenda mrushe. Na ukitaka kusikilize mrushe. Sio mzee haki. Toka mtu pesa gani? Tajiri apite, hapana. Mwenye tajiri kaitwa. Kainuka tajiri eh? Kainuka nao, kwa nini wewe wafukuze?
Eti.
Wa control vizuri. Na yule wakusikilize, warushe, wape hadhi yao.
Unaelewa? Tajiri yoyote anawabandika 10,000 10,000. Kwa hiyo wafukuze. Wewe unaweza kubandika sasa.
Mimi ni Chawa kutoka Blue Wave Company Cargo. Nasafirisha mizigo kutoka China. Nirusha kidogo Chawa kwenda.
Anaitwa Chawa wa kimataifa, anasafirisha mizigo China tu Tanzania. Anaitwa Zara, mwanamke mwenye stara yake, mashallah, sura nzuri anayo, mtu wa watu, kipenzi cha watu, hana neno.
MC Mo, tunaendelea tena mashallah. Mimi napendaga sana nikikuona una control wale machawa vizuri na wanakusikiliza. Ila kwa upande mwingine napendaga ile mibandiko. Ma MC huwa wanabandikwa mpaka ninatamani wewe kusimama kaliweko kidogo na mimi nibandikwe. Ule utaratibu wa ubandikaji kwa ma MC, yani lazima mtu ukimrusha aje kukupa kitu. Ule huwa wanakuwa tu mapenzi yao, au unajua Kiswahili Swahili unasema yani simba mpamele nini hapa nimetoa milioni 30 kitaumana. Ehe, hebu tuibie siri tu. Ajue mjini anaendelea tunaona dadonge.
Yaani hivi siku hizi sasa naweza nikwambie Zainab kitu kimoja. Habari ya kubandikwa imetoka dada Uswahilini mpaka uzunguni dada.
Hadi uzungu tena.
Tena hata sherehe za viongozi hao, watoto wao ama wadogo zao, marafiki zao wanatubandika. Yani hii ni kama nisemeje kwa Kiswahili, sio nisemeje? Yani yale kama ni mapenzi pia, mtu unavyotangaza vizuri. Kwa upande wa Uswahilini, mtu unavyomrusha, unajua sisi Waswahili tunapenda kurushwa, ni kile kitu mtu anachofanya basi kijulikane. Yani kama sio ndo matangazo, kama raha tu ya shughuli, lakini yale ni mapenzi, sio kama sisi tunawalazimisha au kama Zainab imekuja kutunza milioni 3 yako, kwa sababu mimi sisimamiagi na zile kutuma matajiri milioni 10 6 5, sio unajua zangu. Kwa hiyo mtu akija pale na milioni 3 yake yote kama asiponibandika mimi nitamchukia. La la la, mimi tajiri yangu ambaye bosi wangu alinilipa ameshanilipa vizuri kabisa. Sawa eh? Kwa hiyo sio kama mimi nitamchukia, la, isipokuwa wewe mwenyewe tu unajikuta automatically unasikia raha mimi ninavyokuita. Hiyo ni gani unajua hiyo?
Saa 9
Tena. Kumbe mimi naona unajua.
na ikuwepo kabisa napokea.
Hauna kwa kwanza saa 9 saa 10. Kwa hiyo unajikuta tu mwenyewe vile kwanza sio unasikia raha tu, unasikia amani, yani sijui, lakini hatuwaombi wala wasipotubandika ma MC hatukasiriki, ila wenyewe tu MC na ma DJ tunabandikwa. DJ lazima abandikwe. Yaani wengi sio kama tunaomba, sio kama DJ, maana DJ tunakuwa naye muda mwingi kwenye shughuli zetu ni Mtasha. Sio kama Mtasha anaomba, yani wanaomba nini abandikwe. Mwenyewe tu. Unajikuta tu automatically. Yaani vile Mtasha anakupiga.
Narudi kwako wewe unayotazama, basi nikwambie tu upendo ulazimishwi. Yaani sisi huko Swahilini kwetu tukikupenda tunafanya lolote kwa ajili yako. Hatuombi, hatupigii kigoma wala utuendee kwa mganga. Yaani nikikupenda nimekupenda. Kama MC Mo anapata mibandiko, halalamiki, hanyari, hasemi, hajibizani wala haombi, anapewa mwenyewe. Tunarudi tena kwako MC Mo. Kuna ile changamoto ya unakuta katikati ya shughuli ugomvi umeibuka. Tena unagombana unakuta sio matajiri, ni watu sijui ndo machawa, sijui watoto wa kawaida waalikwa, huwa wanagombana. Nataka uambie neno moja wale wanaenda kwenye shughuli za watu kuharibu shughuli.
Aha, neno zuri pia. Unajua shughuli ni gharama kubwa sana. Hakuna shughuli ya 10,000 jamani. Kwa hiyo sasa kama watu wana ugomvi wao, sijui ni kwa nini watu mpaka kwenye shughuli za mtu ndio mje mgombane. Inatokea wapi hivi vitu? Hakuna pale, hiyo shughuli ni outing. Kuna baadhi ya wanawake hawaendi kwenye mastarehe kwa sababu waume zao hawapi ruksa. Kwa hiyo mtu anapopata nafasi pale, amepewa ruksa na mume wake, anajulikana leo yuko kwenye shughuli, na saa nyingine Zama iko live, ZamaradiTV iko live, mume anaona, kwa hiyo anataka starehe pale mwenyewe.
Kweli.
Sasa mtu anakuja anaanzisha ugomvi wa shughuli ya mtu, jamani, hicho kitu muache. Sasa hivi tutaanzisha mkakati, nitashauri washereheshaji wenzangu na sisi tuwe na mabodyguard wetu ambao kwa sababu sisi ndio wasimamizi wa zile shughuli.
Kweli.
Yeyote anayefanya fujo, tujali ni nani na nani, tutabeba, tutatupa nje, tutapeleka kwenye vituo vinavyohusika ili sisi kazi yetu iende vizuri.
Sure.
Yani hicho kitu sikipendi na kinanikera, na sio mimi, wa MC wenzangu wote, ma DJs wote kinawakera na hatukipendi kwa sababu ukianza kwa MC mbandiko utapata wapi?
Kweli.
Sisi tunapata mbandiko hadi milioni 5 bwana.
We, ninakwambia nakuja.
Sijakuita.
Narudi kwako wewe unapenda kugombana, nakwambia hivi ili uache ugomvi basi. Ehe, tumia bidhaa nzuri za Wix. Maana ukiwa ngozi yako nyororo au jikuni kuni, unaanzaje sasa kugombana na mtu wakati wewe maisha yako mazuri yanaenda vizuri kabisa. Tunarudi tena. Najua kwenye shughuli zetu kule changamoto zinakuwaga nyingi kweli kweli. Lakini moja ya changamoto ambazo mimi kiitazama huwa nasema jamani watu wanawezaje? Unakuta kuna katikati ya umati sauti kubwa, DJ kawasha, DJ Mtasha, DJ nani kawasha vizuri kabisa. Alafu na wewe katikati ya ile sauti yako inasikika, yani mpaka mtu anajua kabisa MC huyu kasema neno fulani. DJ kamsikia kama DJ zima, anazima. Ile nguvu ya sauti, wewe unakula nini? Hebu mtuambie.
Ushereheshaji upande wa MC. Sasa nikwambie ushereheshaji ni upo aina nyingi sana. Lakini ushereheshaji upande wa MC ni kama ushereheshaji mgumu sana kwa sababu unatumia akili, maarifa, nguvu. Narudi hapo kwenye nguvu ya sauti. Ili uwe MC ama mshereheshaji katika sherehe mbalimbali, upande wa MC lazima Mwenyezi Mungu akujalie kwanza, yani hicho kipaji cha sauti kwanza uwe nacho. Yaani kwanza uwe nacho. Ukiforce uweze. Kwa hizi kazi zetu mpaka saa 12 asubuhi, saa 1, saa 1, saa 2 kwa chombo mpaka saa 2 hauwezi.
Saa
Kwani kwanza uwe nacho hicho kipaji, hiyo nguvu uwe nayo. Ndio maana ma MC ambao tunafanya hizi kazi huku ni wachache, kwa sababu kunahitaji nguvu ya ziada. Kwa hiyo alhamdulillah tunatunza makoo yetu vizuri, tunalala vizuri, tunakula vyakula vizuri, sio vya mafuta sana. Mazoezi kidogo ndio unapata hiyo sauti. Unaweza ukawa na sauti nzuri ya kuongea kama hivyo na wewe, lakini kwenye pale mbele kuna kitu kinaitwa punch ukawa hauna.
kweli.
Na ile punch haijagi tu hivi. Kwanza Mungu akupe. Kama ni ya kuitengeneza utumie vitu vingi sana, mazoezi, ulale muda mrefu, usinywe maji baridi, lakini mimi nakunywa maji baridi. Ila mazoezi kidogo nafanya, ila maji baridi mimi nakunywa. Yaani kipaji, kwanza kipaji uwe nacho.
Ule baridi ndio analaza.
Ndio matamsho yangu. Yeah. Kwa hiyo kwanza uwe na kipaji, yani kipaji cha kwanza hichi kipaji, ukiwa nacho kipaji, basi kama ile ku maintain ile kupata ile nguvu hapa ni unafanya vitu vidogo sana. Lakini kama huna hicho kipaji, kwa hiyo una force ile nguvu unayo, kwa hiyo kuna vitu vya ziada lazima ufanye. Ukimbie sana, ulale muda mrefu, usile pilau, sijui usile biriani. Sababu koo haitaki sana vitu vya mafuta na vitu vya moshi moshi, kama unavuta vuta baadhi ya vitu pia havitakiwi.
Sasa tunaonaga kwenye shughuli, tunamuonaga Mr. Pasha. Mr. Pasha roho yake Mrs. Pasha. Na inajulikana kwamba ndo roho yako, halali yako, tamu yako mwenyewe.
Allah.
Ehe, maana unaona tutaona naye.
Hai dada. Bwana kanioa, Bwana kanipa raha. Bwana anipa mapenzi moto moto.
Kuna changamoto gani kufanya kazi na mume hapo hapo pia kutekeleza majukumu kama mke, pia napo kuna muda muwe kama wafanya kazi, kuna changamoto gani?
Kwanza tukiwa kazini mimi sio mke na mume. Kabisa. Yaani wewe nikueleze. Mimi kwa mfano mimi na mume wangu tunafanya sana hizi kazi sasa ndo za kizungu masendo ma reception. Kule kuna kwa wenye viti wanaume, makatibu, ma floor manager wanaume, na floor manager ndo muda wote yupo na MC. Kwa hiyo mimi mume wangu kama hanijui na mimi kama simjui, japokuwa kazi inakuja ofisini mezani. Kwa sababu sisi kwetu tuna kampuni ambayo ina include MC, muziki, picha na video. Kwa hiyo anakuja mezani, mkurugenzi mkuu ni yeye, mtendaji ni mimi, mimi ndo napokea wateja. Kwa hiyo mimi na yeye tukiwa kazini kama sio mke na mume. Kila mtu anafanya kazi, anaweza kaa akakumbatiwa. Hiyo ni kawaida.
Au pati
Kabisa. Hata yani kama simuoni. Na mimi naweza kama mwenyekiti tumeweza kazi vizuri akaniwa, MC uko vizuri, mashallah. Kuna siku tena mume wangu aliambiwa mimi nampenda ule MC, namjua wewe. Akaambia yeye namjua. Unampenda? Kaambia namjua, sawa, mimi nampenda.
hajaelewa hivyo.
Hapana, kazi bado huwezi kumwambia mwenyekiti wewe ndio mke wangu, anaweza akakosa amani. Kazi bado, baadaye kazi imeisha, naambia mwenyekiti asante, tumeweza kazi. Mimi ndo Mr. Pasha na huyu ndo mke wangu anaitwa Mrs. Pasha. Kwa hiyo unaona kabisa ule uso wa yule mwenyekiti, yani kama yaani hivyo. Baadaye tuko kwenye gari anambia unajua mwenyekiti ananiambia anakupenda. Yaani mimi na tukiwa kazini kama sio mke na mume tuna amani, na tukirudi nyumbani majukumu ya mume yanaendelea, ya mke yanaendelea.
Faida sasa za kufanya kazi na mtu ambaye mnaenda pamoja sehemu, kwa sababu kuna mtu mwingine kama mimi mfano mtangazaji, pengine nitakajaliwa mtu ambaye labda ofisini anaweza asinielewe na tukawa usiku na mkasuria hatukuelewa.
Mnafanya kazi.
Wako upande wako faida zake ni zipi, au una ushauri gani kwa mtu ambaye anataka kuolewa sasa anatafuta kufanana naye?
Yani katika kitu ambacho nilikuwa namuomba Mungu kila nikipiga goti, Mungu anipe mwanaume kufanya naye, kwa sababu aina ya kazi yetu ni ngumu sana Zainab. Wewe unaelewa vizuri sana. Ni ngumu, na baadhi ya watu wananitazama wanaelewa hii kazi ni ngumu sana. Kwa sababu weekend mimi niko nyumbani kama ni mwajiriwa wa sehemu zingine, wewe ndio uko busy na majukumu mengine. Kwa hiyo Mungu alinijalia, alhamdulillah, mwanaume wangu ana shida, anaelewa kwa sababu anajua hizi kazi na yeye anafanya hizo kazi. Na nawashauri watu ambao labda anatamani ama ana mtu ambaye anafanya naye kazi anaogopa kuoana naye ama kumuoa. Kiukweli mimi namwambia huyu anapata hasara. Faida kubwa ya kufanya kazi na mtu ambaye unafanya naye, kwa sababu anaelewa kila kitu chako, huna cha kumdanganya. Labda kama ni mdanganyifu itakukosti, kwa sababu huwezi kumwambia unaenda sehemu afu yeye asijue. Kwa sababu kwanza mume wangu kumbi za Dar es Salaam nzima anazijua, aina za sherehe zote anazijua, sherehe hii inaanza saa ngapi. Ukimwambia sherehe hii leo tunaanza saa 6, anajua mke wangu anarudi nyumbani saa 4. Wala hana shida kama yeye aende kupiga picha, hana tabu wala haoni simu yake sana sana, ataona mpaka mbali atakufuata. Na kama ana shughuli zake zingine wala hakufuati, unarudi mwenyewe. Kwa hiyo mimi kwangu nina raha, nina faida, sina hasara.
Kabisa. Neno moja kwa Mr. Pasha, neno zuri, neno la kumfanya ajione yeye ndo yeye, watu wanamtizama ZamaradiTV. Aha, lazima nifike bwana wetu huyo, bwana wa Mr. mtoto akiona bwana wako huyo, mtambie watu wamjue Mr. Pasha ndo yeye, ndo roho yako. Hawezi kumuiba. Unawezaje kuibia mtoto akiona? Unawezaje kuibia?
Mume wangu nakupenda wewe, unajua. Nimemaliza.
Wanaopendana wanaga maneno mengi. Na kushangaa wewe unashusha paragraph nzima na kwambia oh, roho yangu imefanyaje? Ah ah. Neno moja tu zuri kabisa na kupenda. Nikukumbushe tu unaangalia 413 ZamaradiTV ya mjini, unajua. Kama hujui basi unajua. Kwa nini MC Mo mtu na panchi yake ana power, ushangai Chioma na mng'ang'ania kadada lazima mtangazie, uogopi. Mimi nimeogopa na tetemeka na nimekuja hapa Kasa Studio, nimekuja kwa ajili yake. Narudi tena kwako MC Nuhu.
Tumalize.
Simalize, yani napenda umbea kuliko kula. Sijui unaelewa. Nataka uniambie kati ya shughuli za uswahilini na zile za kina warsha au watu na askofu za hizo, zipi ambazo hata unaweza kusema jamani, hizi zingine zote naacha huku siami?
Mimi nahisi kama Uswahilini kumenibrandisha haraka. Kumenibrandisha kile kazi ya Uswahilini ngumu sana Zainab, ngumu, pumzi nyingi. Ngumu sana. Bana mimi zote nafanya. Siwezi kuacha hata moja. Hiyo nimeshindwa kujibu, nimeshindwa kubalance kikweli. Huku kwangu, huku kwangu. Kwa hiyo zote nazipenda na wote hawajawahi kuniacha. Kwa hiyo nimeshindwa kubalance. Zote zangu.
Tumerudi kwenye mambo ya mambao sasa, mambo ya taarabu.
Tena.
Kuna magwiji wengi. Sasa mimi namtajia magwiji watatu, alafu amechagulia mmoja.
Toba.
Chagulia mmoja gwiji ambaye wewe yani hapo yani taarabu yake isikike saa 7 za usiku umelala, lazima ustuke wewe utikise jonga, kama nyimbo uimbie jirani, kama mbaya yako aisikie. Kuna Malkia wa Mipasho Khadija Kopa, huku namleta Biafu Suleiman, huku namleta Mwanaidi Mama Zoazoa, Mama Talaka Nkinja Nkinja. Unamtaka nani hapa ambaye yani hapo mpaka hata nipige vibaya huyu simwachi.
Zana unajua mimi wote mama zangu.
Najua na mimi ni zangu.
Unajua mimi nimefanya kazi kwenye mabendi ya taarabu. Mbona sasa wanataka nikisema wote nawapenda haiwezekani? Haiwezekani.
Lazima kuna mmoja na wazidi wote.
Jamani huyu dada. Mimi kiukweli sasa jamani mama zangu nawapenda wote, lakini mimi nimeanza kupenda taarabu mdogo kwa sababu pia nimefanya kazi za taarabu. Nimeanza kupenda taarabu mdogo. Mtu ambaye namsikia, nimemsikia sana Malkia ya Mipasho Khadija Omar Kopa. Nimemsikia sana. Kwa hiyo Khadija Kopa alinifanya nipende taarabu, na nyimbo ambayo ilinifanya ni nani nipende taarabu na ni muziki ambao mimi nasikiliza, sisikilizi muziki mwingine wote.
Zaidi
Taarabu nasikiza. Muziki mingine nasikiza nikiwa kazini. Kwa hiyo muziki ambao ulinifanya nimpende Khadija Kopa na nikaona huyu mama ni mwimbaji anajua, kwa sababu mimi mambo ya uimbaji pia ninajua alhamdulillah. Babangu asili yake alifanya taarabu Egyptian.
utatuimbia
Toba. Najua uimbaji, sio najua kuimba. Yaani mtu akiimba najua huyu kaimba vibaya, huyu kaimba sauti gani, kaimba na hawandi, kaimba ajmi na kaimba sika, kuimba sijui.
Hizo aina za
Aina za uimbaji, aina za sauti. Kwa hiyo Khadija Kopa kuna wimbo aliimba, wanaimba osha taa kwa maji Sio mimi huko wanaitwa Wahoi, ndio nimeishia hapo.
Mimi kama Zainab nakufahamu kama mtoto wa Kione, na hapo umetamka kidogo, umesema baba yako pia alikuwa anafanya kazi za aina hiyo.
Mashallah. Miaka hiyo.
Unaweza ukatutajia ka historia kaduchu tu ka mzee Kione mpaka kabisa njoo Mabibo Kione, yani lazima Kione ujue hata kadogo tu, yani kadogo ambaye wanataka kumjua.
Zainab babangu najua ni shekhe mkubwa sana.
Naelewa na mimi nafuatilia nampenda mashallah.
Historia yake kidogo, alikuwa msomaji wa kwanza wa Qur'ani Radio Tanzania RTD. Watu wa zamani nikisema hivyo ndo wanamjua. Yaani ile zamani redio ilikuwa inafungwa, alfajiri ilikuwa inafunguliwa kwa sala mbili, ya Kiislamu na Kikristo. Kwa hiyo upande wa Kiislamu baba yangu ndo alikuwa anasoma Qur'ani na mtangazaji wa vipindi vya dini vya Kiislamu.
Uogope ulizaliwa 2000 kama mimi, basi nimekuambia umejua kwamba MC Mo usione tu anajulikana, yani wao umaarufu unatembea kwenye damu yao.
Kabisa.
Yaani umaarufu umetoka enzi na enzi. Familia unaambiwa kimjini mjini inafahamika mjini mjini. Ndio hivyo bwana, ya mjini unajua kama haujui, ndio hapo nimekuja kukujuza 413 zamaradi TV. Lakini tunajidai tupo hapa Kasa Studio, wala tuvujiwi na mvua, hali ya hewa kwa nje mvua inaonyesha. Kwa sababu gani? Tunatumia aluminium nzuri kabisa kutoka Emirate Profile. Ndio maana tunajidai, tunaringa, makeup zetu hazijachuja, wewe uogopi.
Tunawaka, tunameremeta. Leo kwa sababu ya kazi.
Unakuta mtu wewe unafanya shughuli labda kwa madam fulani tajiri, na wakati mwingine wewe pia wewe tajiri aliana na tajiri fulani, ambapo hiyo inasababisha sometimes labda ukose kazi au hiyo kuathiri chochote. Unakuta inatakiwa matajiri wote wawe nao sambamba, hata kama ana chuki na tajiri wengine, lakini tu waelewane, hiyo haikuathiri chochote
Mimi hiyo niathiri, ilitokea kwa madamu fulani na madamu fulani. Kwa sababu yeye niathiri, ndio maana nawaambia ma MC tusome. Tusome vitabu, tusome kwa kuna semina zinaandaliwa na baadhi ya vikundi vya MC kwenda kujifundisha. Mimi ni MC, kazi yangu ni kutangaza sherehe ya mtu fulani. Haijalishi yule mtu nina uadui naye ama nina urafiki naye. Fanya kazi yako. Mengine binafsi uhasama wa watu wewe hayakuhusu. Wale wote watu wako. Ijapokuwa ndani ya moyo wako yupo mwenyewe unayempenda. Lakini ukiwa kazini, yale mapenzi yaache, balance story, balance kazi. Fanya huku ulivyofanya na hukufanya. Mimi nilifanya sherehe za watu mahasimu wawili ambao hawaelewani na wote watu wangu, na nimefanya nao, kila mtu kafurahi, kila mtu kaenjoy. Na wala sina hasama nao, na wote wananipenda na mimi nawapenda.
kabisa.
Wala haijaniathiri chochote, na alhamdulillah wale matajiri walinielewa. Niliogopa nikasema nimefanya hii, ya huyu nitafanya, lakini maskini ya Mungu wala tena vizuri tu.
Copy.
Wala mimi haikuniathiri na nafanya mara kibao kwa sababu sibebi ugomvi wa mtu. Mimi hata ugomvi wangu na mimi binadamu pia. Nina moyo, nina nyama, nina watu nakosana nao, lakini utafikia kabisa mtu ambaye anajua, leo nimeenda kwenye kikao na mtu sio kuongea naye.
Kweli.
Kasema eti MC wewe, nimeshangaa. Kwa nini? Akija na yasi mimi na ile ofisi yangu nitafanya, nikimaliza pale kama tuna hasama zetu nje ya geti huko yanaendelea, lakini ofisini kwangu fresh.
Kweli. Zile.
Ndo maisha yalivyo.
Tuchagulie nyimbo moja yenye video, uwatambie mahasimu wako, wabaya wako, wazuri wako, waione kwenye TV, kaichague msimu.
Full stop, wote kimya. Super extra Kigoli naongea. Kichuna wa Kizaramu, nisiyekwisha utamu. Mtoto wa mjini nimeingia, nimezaliwa Kariakoo, nimesoma Manzese, nimekulia Manzese, naishi Kigogo. Sijui shamba, uogope. Mimi yani kero yangu kubwa ambayo inaniuma, unajua sanaa ya ushereheshaji mimi Zainab nimekuwa nayo kwa umri wangu, afu nikikwambia nimeanza UMC miaka 17 kutoka Marioo kina Amina Chifupa wako hai. Kwa hiyo zamani kwenye ushereheshaji ma MC na DJ tulikuwa tunapendana, hata tunashirikiana, lakini sasa hivi kuna baadhi ya ma MC wanaleta chuki bila sababu, wakati kazi yetu inatutegemea sana. Yaani sisi kazi yetu lazima uende kazini, yaani lazima ifanyike. Kwa hiyo ina maana kama unaumwa lazima upate mtu aende akasaidie pale. Sasa ya nini tunachukiana ma MC? Ya nini tunatiana maneno? Ya nini tunatiana hasada? Ya nini sio fulani kashuka, sio fulani kapanda? Hivyo haviwezi kukujenga wewe kuwa maarufu.
Kweli.
Sawa, tuache fitna, tuache hasada, tupendane. Ukisikia mwenzio anajua kitu fulani, si vibaya.
Mfuate, kwa sababu hata na mimi niliwafuata makubwa ma MC kina Amina Chupa, Mariam Chichi, kina Mariam Selina, ndio wao walinifundisha kwa kuwafuata. Umeelewa? Mfuate kuliko kuweka chuki kusema huyu ana tabia hizi wakati humjui. Hujui kafundishwa na nani, hujui jina kalipatia wapi. Unaenda kutia maneno alafu wateja wetu sasa ubaya zaidi sana. Ndio hawa hawa unaposema neno baya huku mtu analileta lilivyo lilivyo, sio wengine, sio watu wa mahasama, sio watu wa chuki. Kwa unabaki tu kunyamaza, unamwangalia, mbona mimi sina shida naye huyu, mbona mimi huyu mdogo wangu, mbona huyu dada yangu nampenda. Jamani ma MC, tupendane, tuache chuki. Chuki hazijengi tasnia yetu. Kama mtu anamuona huwezi kwenye game, tulia. Kama huwezi kumfuata, mfuatilie kichini chini, basi ujue chuki hazijengi, zinabomoa. Kwanza kaitwa ZamaradiTV dada, huogopi chuki za nini? Nipo live hapa na ngara ngara juu juu, ndio mie msimu. Mie mmoja toka nilipoanza mpaka leo sijashuka. Kama ZamaradiTV toka alipoanza mpaka leo ana TV yake.
Sisi
Mwogopi maana jojo yake.
ilikuwa ya mjini unajua, na mimi dada yako Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kula. Full stop. Tumia Emirates, usitumie bidhaa nyingine. Full stop. Safirisha mizigo yako kupitia Blue Wave Cargo. Full stop. Kama unataka shughuli yako iwe shughuli, mtafute msimu wewe, mimi nakwambia, wewe uogopi. Full stop. Ukitaka uso mzuri, dada yako unaona kidomo changu kinang'aa. Unaona msimu kataradadi. Kuna matata lakini hajachuja mikasa makeup shoga yangu. Mimi nimeogopa, nimetetemeka. Ya mjini unajua, kama haujui umepata kuyajua. Ndani za ZamaradiTV 413, mambo ni mengi kweli kweli. Ndio kwanza mwaka tunafungua. Tumekuja na msimu, kesho na kesho kutwa tunamita Mr. Bash. Mimi sishindi chochote. Endelea kuburudika. Full stop.